Yule mtawala je, ana mke? Na huyo mke je, ndio ni malkia au vipi? Labda niseme kwamba mtawala anakuwa na nguvu sana, na sokwe majike, niseme sokwe jike kwanza anapozaliwa, samahani warudishe nyuma kidogo, kwamba sokwe anabeba mimba kwa muda wa miezi 8 na wiki 2. Baada ya miezi 8 na wiki 2 anazaa. Naomba niongelee sasa kwa jike. Jike amezaliwa. Jike amezaliwa atakwenda kunyonya kwa takriban miaka 3. Wengine wanakwenda hadi 3 na nusu au 4. Lakini sana 3 anaweza kaachishwa ziwa, mama akajiandaa kuzaa mtoto mwingine. Kwa hiyo anapokuwa amezaliwa, atakapofikisha miaka 14, yule jike ana uwezo wa kuzaa. Sasa wenyewe wanaingia katika kwa binadamu ile heat period, kila baada ya siku 32 anakuwa ameingia. Utawaona kama tumejaribu kuona nyani anakuwa na uvimbe mkubwa sana mkundu kwa nyuma. Basi pale anakuwa tayari kwa ajili ya kufanya mating, kwa ajili ya kujiandaa. Na wenyewe mating wanafanya kwa ajili ya kuzaa tu. Kwa tofauti na binadamu anaweza akafanya kwa ajili ya starehe na mambo mengine. Lakini sokwe anafanya kwa ajili ya kuzaa. Kwa hiyo atakapofanya mating, mtoto atabebwa, atakuwa kwenye ujauzito kwa muda wa miezi 8 na wiki 2. Atazaa mtoto. Baada ya siku 14 yule mtoto kuzaliwa, ameshakuwa sasa dume. Niseme dume ndio anakwenda sasa, yeye anakuwa wa kwanza kufanya mating na jike yeyote pale. Kwamba watakapotokea hata majike ni wengi, basi yeye anaweza akachagua kwamba mimi naenda kufanya na yule. Atakapotokea sokwe mwingine akawahi kabla yake, basi dume anamwadhibu, na maana ya kuadhibu ni kumpiga. Kwa hiyo dume ambaye tuseme ni kiongozi mkubwa, yeye anakuwa wa kwanza kila anapotokea sokwe ambapo ameingia katika ile heat period, katika kile kipindi sasa cha kutaka kukutana, basi yule mtawala ndo anataka awe wa kwanza kuanza kukutana naye. Baada ya kumaliza, wale wadume wengine basi watafuata. Kwa hiyo hana mke kwamba kusema huyu ndiye wangu moja kwa moja, ila kuna wakati anaweza akaamua kwamba kwa siku nzima ya leo mimi nitakuwa na huyu, kwa sababu inatokea katika familia fulani, basi ametokea ni huyo mmoja ndio amepata huo uvimbe kwamba yuko tayari sasa kwa ajili ya kuweza kuingiliana na yule sokwe mwingine. Kwa hiyo atakapotokea ni huyo mmoja, basi na yeye anamzuia yule kwamba hakuna mwingine, ingawaje wanakuwa wanasogea madume, na hapo ndio huwa inatokea vurugu nyingine sasa, kwamba inafikia hatua wale madume wengine wanataka waunganishe nguvu kuweza kumpiga, lakini kwa kuwa ni mtawala, wengine wanapanga wawe watano waweze kushirikiana, basi katika kwenda watatu wanabaki nyuma, wawili wanakwenda wanapigwa sana. Kwa hiyo wanaendelea kumwacha kwa siku nzima, kesho yake ndo anaamua kuachia, basi na nyie endeleeni. Kwa hiyo hana kwamba huyu jike ndio wangu moja kwa moja, ila kwa muda fulani anaweza akaamua kammiliki, na atakapoamua yeye amwachie, basi ataweza kuachia.
Bantuadventurestv.